Fitness.
Yaani kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sasa michezo imekuja juu ya boxing kwa sababu serikali imetolea macho, na pia isitoshe kuna watu wametokea ambao madesigner wa kutengeneza nguo za kuchezea wako vizuri. Nadhani hata watoto wangu muona wote wameveshwa na SD5, yani hao ndo wamewavesha, yani wako vizuri kwa sababu michezo ya ngumi sasa hivi iko juu, na wametokea watu ambao wanaotengeneza nguo za boxing za kupandia kwenye ringi, na watoto wangu wote wamevaa, ikiwepo niko naye hapa, huyu anaitwa Monili Jeyala, huyu ni mdogo wake Mahadi, mdogo kabisa, ni mwanangu wa mwisho. Kuna Mahadi mwenyewe huyu hapa, Mahadi Jeyala, wote wamevalishwa na SD5. Kuna Lukaia Waziri Rosta Junior, wote wamevalishwa na SD5. Kuna Dula Champion, Dula Jeyala, huyu ndo mbadala wa Mahadi. Hii ni moto, hii ni mashine. Kuna huyu hapa, huyu ni hatari naye, Sospo huyu. Huyu ni hatari. Huyu ni mwanangu kabisa, mtoto wa sister yangu, ni mwanangu kabisa. Wote naye amevalishwa na SD5. Kuna huyu hapa huyu Osmani, huyu mtoto ni noma. Hii kompyuta, hii naita kompyuta, hii ndio itakuja kuleta chachu kwa Mahadi. Wakipigana huwa mara nyingi yani damu zinamwagika. Huyu hapa naye amevalishwa na SD5. Wote hawa vijana wangu. Na kuna huyu naye, huyu champion, hii ni professional boxing. Wote naye amevalishwa na SD5. Kwa kweli nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sasa hivi michezo ya boxing iko juu sana, kwa sababu imetokea watu wa kutengeneza nguo na pia isitoshe serikali wanaitolea macho michezo. Yaani kwanza mimi nashukuru kwanza kupata nafasi hii. Naweza nikasema tumechelewa, lakini hatujachelewa kwa sababu michezo inaanzia utotoni. Michezo inaanzia utotoni. Mimi nina watoto kama wako kama 24 hivi. Na nina gym kabisa imeandikwa Magona Boxing Academy. Ukiingia kwenye Instagram utaikuta, kwenye YouTube utaikuta. Ni Magona Boxing Academy. Ukiandika hivyo utaikuta. Nina watoto kibao. Mimi nilikuwa nawashauri sana wazazi wawape fursa watoto. Watoto wanaweza. Kwa sababu ukiangalia mtoto anaweza kaa anasoma, akasoma sana, lakini mwisho wa siku kama akiwa hana kipaji cha aina yoyote, mwisho wa siku anaenda kusukuma mkokoteni, wanakuwa dereva bodaboda. Sio kama labda leo sio kazi, ni kazi pia. Lakini kama mtoto anaingia kwenye talent ya kipaji, iwe kwenye mpira, iwe kwenye boxing, maisha yake yanakuwa mazuri. Anaweza kaa hata elimu yenyewe akaiona haifai, kwa sababu mabondia wengi ambao walikuwa na viwango vya pesa viko juu hawajasoma wengi, lakini akiwa na talent ya kipaji, maisha yake yanaenda vizuri. Kwa sababu mimi nimeanzisha academy ya watoto, niko nao watoto wote hao unavyoona, wengine leo hawajaja, wameenda mashuleni. Kwa kweli mimi nawashauri sana wazazi, wawape ruksa watoto, wawape fursa watoto. Yaani mimi programu yangu, kwa sababu kwa kipindi cha likizo watoto niko nao kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Jumaa, Jumamosi, Jumapili, hakuna kupumzika. Ila shule zikifunguliwa na kuwa nao Jumamosi na Jumapili, niko nao Mlimani City, kuna jimu iko kule inaitwa 24/7. Huwa mara nyingi siku ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Jumaa nipo Kifa, uwanja wa Kifa, niko nao watoto. Ikifika Jumamosi na Jumapili naenda nao gym, kwa sababu vitu tunavyofanya hapa tunaenda kuvifanya kule. Kwa mama yoyote ambaye atakayekuwa anavutiwa na mtoto wake amlete katika gym yetu, anitafute tu kwa namba 0653 100 762. Anipigie, nitampa programu zote ambazo zinazotakiwa katika hii michezo. Ni 0653 100 762. Anitafute nimuelekeze programu ziko vipi. Huwa mara nyingi 90% mtoto ukimfundisha kitu kama hiki kigumu kwa mara mbili anakuwa kikai. Mimi huwa nawafundisha mara moja tu, ikiwa asubuhi, kesho asubuhi. Hata kama ikiwa wamefunga shule, lakini lazima wafanye asubuhi tu. Kwa sababu asubuhi mimi mazoezi ya watoto nafanya nao masaa 4. Nikiingia nao saa 1 natoka nao saa 4:30 ndo natoka nao. Nikiwa niko nao gym kule, tukiingia saa 1 tunatoka saa 6, kwa sababu kila mtu anatakiwa apewe chakula ashibe. Make mtoto tofautisha na mkubwa, au gym ya wakubwa ukiwa unamfanyisha mazoezi, ukitoa demo kila mtu anafanya hicho hicho, hapana. Inatakiwa kila mtoto umfuate, umwambie hebu twende hivi twende hivi, akikosea unatakiwa umrekebishe, unamfuata mwingine. Ndio maana nachukua muda mwingi sana kwa train watoto. Mimi nasema kitu kimoja, huwa mara nyingi kitu chochote unachokianzisha au ulichokianzisha wewe, ulichokifanya wewe ndio ambacho utakachowafundisha watoto wako. Mimi nimejifunza ngumi muda mrefu sana na sijawahi kumpiga mtu. Sijawahi kumpiga mtu barabarani wala mimi huwa mara nyingi nikipata mechi ndo na umeona, na mimi sijafundishwa na kocha wa kutukana tukana na mimi nikawafundisha watoto matusi, hapana. Mimi watoto wangu wote wanazijua slogan zetu. Sisi ukifanya mazoezi hauruhusiwi kumpiga mtu uswahilini.
Ina maana mimi nikishaambiwa watoto wengi nilikuwa nao, nilikuwa na watoto karibuni 36 madi eh? Kama 36. Wale wengine wote nimewafukuza kwa sababu wakicheza wanaenda kuwapiga watoto wenzao usoni na kuja kushtakiwa na waachisha. Hata kama wametoa kiingilio naambia watoto wenu siwataki kwa sababu nikiwafundisha ngumi wanaenda kupigana uswahilini. Wengi nimewaacha watoto karibuni 14 kitu kama hicho. Nimewafukuza kabisa. Mimi slogan yangu nidhamu. Nidhamu ndo kitu namba moja. Nikishampa mtoto awe anaongoza mazoezi, awe mdogo, basi huyo ndo anayekuwa kama kocha, anawaelekeza wote, hakuna mtu anayepinga. Na huyu hapa anaongozaga mazoezi huyu. Huyu akiongoza mazoezi chochote anachokitoa huyu, Madi anakifuata. Hawezi kupinga hata kidogo, kwa sababu nidhamu ndio inayofuata. Anasikilizwa. Mimi mtoto yote ambaye nimemfundisha mimi akiingia kwenye taratibu za kupiga wenzie namfukuza gym.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi afya.